Lakini bendera yake Yesu bado haijawekwa pale. Katika Umoja wa Mataifa bendera nyingi hupepea, lakini bendera yake Yesu bado haijawekwa pale. Bendera nyingi hupepea katika Umoja wa Mataifa, lakini bendera yake Yesu bado haijawekwa pale. Bendera nyingi hupepea katika Umoja wa Mataifa, lakini bendera yake Yesu bado haijawekwa pale. Naomba Umoja wa Mataifa katika silaha zetu zote tutumie silaha zake Yesu na bendera yake ipeperushwe pale. Naomba Umoja wa Mataifa katika silaha zetu zote tutumie silaha zake Yesu na bendera yake ipeperushwe pale. Bendera nyingi hupepea katika Umoja wa Mataifa, lakini bendera yake Yesu bado haijawekwa pale. Bendera nyingi hupepea katika Umoja wa Mataifa, lakini bendera yake Yesu bado haijawekwa pale.
Baba wetu Mungu mwenye nguvu, tunasema ni asante Bwana. Ni saa ingine njema Mungu umetuongoza tangu asubuhi. Hapa kulikuwa na maombi ya kufungua ibada na imefika saa ya kufunga ibada siku ya leo. Tunaomba Mungu pale kusikia kilio chetu Baba. Tumeomba mbele zako tukiomba Mungu pale kutusimamia, utuongoze ndani ya Roho yako Mtakatifu, ututetee kwa uwezo wako na kwa nguvu zako Baba Jehova. Hautaruhusu giza litawale mbele zetu, hautaruhusu waovu wajigambe mbele zetu Baba, bali tunakuhitaji siku ya leo. Wacha iwe ni siku ambayo Baba Yesu itakuwa ni ushuhuda ya kwamba Baba umeonekana mbele za uso wetu Baba Jehova. Wote ambao wametuandama kila na sana kila wakati wanapotuhangaisha Baba Jehova Jireh, kuanzia siku ya leo Bwana, tunaporejea ndani ya nyumba zetu Baba unaenda kuwaondoa. Hatutaona hizo sura tena, hatutaona tena njia zao, bali Mungu unaenda kuzifunga Baba, unaenda kuziondoa Baba, unaenda kuzibomoa. Hata watu ambao wanatembea na machumvi wanapomwona ndani ya nyumba za watu wakati wa usiku, Baba unawatambua, unawaelewa. Hilo pepo ambalo huwa linatembea na hilo chumvi Mungu alitambua nielewa. Kuanzia siku ya leo huyo mwanaume unaenda kumuondoa, hatakuwa na uwezo wala nguvu kusimama. Vita vyake Mungu anaenda kuvitoa, havitakuwa na uwezo wala nguvu kuzidi kutawala ndani yetu. Baba, tukumbuke, tuokoe, tuongoze Baba Yesu Mungu. Ulikumbuka wana wako wa Israeli walipokuwa wanakaa kule Misri Baba, ukafungua njia mbele zao, ukawarejesha mahali walitoka Baba. Nasi tunaomba siku ya leo turejeshe vyote ambavyo vilipotea kwa mikono yetu Mungu, turejeshe yote ambayo vimekuliwa na nzige, tunaomba Mungu turejeshe yote ambayo imekuliwa na nondo, tunaomba Mungu turejeshe. Waliofunga njia zetu, tunaomba Mungu utawanye, hawatakuwa na nguvu wala uwezo, hawatawala ndani yetu Baba Jehova, bali Mungu onekana Baba Yesu. Kuna dada Priska ameomba maombi Baba, tunamkumbuka mbele zako Baba, tunaomba Mungu msimamie Baba, vita vyote ambavyo viko mbele yake, dhuruba ambayo inatembea ndani ya maisha yake, tunaomba Mungu pale kuondoa ugumu wote ambao uko ndani yake, magonjwa yote ambayo yanamwandama, vita vyote ambavyo viko mbele yake, misukumo yote ambayo inasukuma mbele yake, tunaomba Mungu pale kuiondoa. Tunaomba Mungu pale kuiondoa hiyo njia, itakuwa na uwezo wala nguvu kuzidi kumwandama.
Bali tunakemea kila nguvu za giza, wachawi na waganga ambao wanainuka mbele zake, na yote ile ambao unasukuma ndani yake na mbele zake, tunaomba Mungu pale kuviondoa. Baba, unapenda kushuka na kutawanya kila mchawi na mganga, hatapata nafasi ndani ya maisha yetu, hatazidi kuishi Baba Jehova Jireh. Maanake lako inasema mchawi hafai kuishi, mganga pia hafai kuishi. Wote tumeweka mbele zako Baba, anza kuwasakanya ndani ya familia zetu, wapate pale wanakaa, tafuta uso zao, tafuta majina zao, tafuta mashimo zao, tafuta nyumba zao Baba, na utuondolee, wasipate haki tena machoni pako, bali Mungu tuongoze Baba Yesu. Napenda kututawala Baba, tutasema ni asante Baba, tuhifadhi hata mahali tunakaa. Mvua ambayo inanyesha ikibeba watu Baba, tunashukuru maana umeturejeshea mvua. Maji ilikuwa imepotea Baba Jehova Jireh, tunasema ni asante Baba Jehova, lakini hiyo mvua itatufagia, bali itafagia waovu, itafagia wachawi, itafagia madawa zao, itafagia miungu zao, na wote wataangamia Baba. Onekana kwa kila mmoja Baba Yesu, hata wale wote ambao wamepoteza maisha, naomba Mungu siku ya leo Baba watie nguvu, Baba waongoze Baba Yesu, wanapomwaga machozi juu ya wapendwa wao, juu ya wazazi wao, juu ya ndugu zao, juu ya watoto wao, tunaomba Mungu Baba uwafunge kamba Baba, waongoze, onekana, ondoa vita ndani ya hiyo giza, ondoa vita ndani ya matanga, ondoa ndani yao, ondoa vita Baba, roho za kuuana, roho za kulishwa sumu Baba, unaenda kuondoa. Hata wale ambao wanatega madawa ndani ya mabarabara, wale ambao wanatega dawa wakiweka ndani ya vyakula Baba, unaenda kuwaondoa. Wanaposafiri wakienda kuhudhuria hiyo matanga, Baba utakuwa nao, utawaongoza na utafungulisha njia pia, watarejea mahali hapa, watakusifu manake Mungu unaweza. Tunaomba mkono wako watangulie, tunaomba nguvu zako zionekane katika matanga. Mungu utaonekana na utahusika ndani ya matanga. Mwanaume ambaye wanasimama na vita na vile huwa anaongea kwa hasira, Baba, siku ya leo hiyo hasira yake Baba haitaonekana ndani yao, na anapoenda kuinuka Baba, wewe mwenyewe utamwadhibu kabla hawajazika huyo mwanaume Baba, utakuwa umemuondoa na utakuwa umemkemea Baba Jehova Jireh. Kile ambacho wadada na ndugu wanapolia Baba, unaenda kuwashika mkono wako, unaenda kuwaongoza na kuwatawala. Vita ambavyo wako wamesimama navyo wanapowavuruga amani Baba, hizo vita utaondoa, mitego yote utaondoa na giza lote utaondoa. Baba, kuwa msaada, kuwa tegemeo, kuwa mdhamini, dhamini maisha yetu, dhamini wokovu wetu, dhamini njia zetu Baba Jehova. Kila mmoja anapenda kwa nyumba yake Mungu, fungulisha njia Baba Yesu Mungu. Wasio na kazi, fungulisha kazi. Wanaolalamika ndani ya ndoa, leta amani ndani ya hiyo ndoa. Wale ambao wana ndoa, Baba wape ndoa. Mungu simama ukiwa msaada, mkiwa tegemeo wake wote. Tufungue Baba Yesu, Yesu maana Mungu unaweza. Tutakaporejea mahali hapa Baba Jehova, nasema ni asante Jehova. Zidi kufungulisha wageni wengi wakuja mahali hapa Baba Yesu. Wainue jina lako Yesu na wakusifu manake Mungu unaweza. Nchi yetu mikononi mwako Baba, itetee itakase. Tawala kila kiongozi, fungua kila kiongozi anayesababisha kumwaga damu, Mungu dili na yeye. Anayenyosha kidole ya kwamba watu waangamie, Baba tunaomba siku ya leo simama mbele yake Baba Jehova, geuza maovu yake Baba yawe ni maneno ambayo yatakuwa ya kujenga nchi Baba. Unapoenda kuwa msaada tegemeo Baba, tutasema unaweza, na ni katika Yesu Kristo tunaomba tukiamini.